Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, kama kawaida katika msimu huu wa Hajj, Africa TV tunakuletea vipindi maalum kabisa kuelekea Hajj, na insha Allah itakapofika Hajj wawakilishi wetu watakuwa mubashara kule katika viwanja vya Hajj kutekeleza hija, lakini pia kuonyesha hatua baada ya hatua vitu gani ambavyo vinavyoendelea katika ibada ya hija. Sauti yangu unavyoisikia unaweza kuifananisha kama na shekhe mmoja hivi katika zile busati, ukimsikia akiunguruma ndio naye leo niko naye hapa Sheikh Abbas. Hebu nitambulishe kwanza ile jina lako kama kule sio hivyo shekhe, ile katika mtumishi wako nani?
Abbas Ramadhan Abbas. Aha, ni mimi mtumishi wako kupitia busati la Mtoro, naitwa Abbas Ramadhani Abbas, mtumishi wako katika Masjidi Mtoro.
Hii ni Africa TV.
Sasa hii nitasema ni mimi mtumishi wako kupitia Africa TV nikiwa hapa leo mubashara live airport ya Dar es Salaam, tukiwaaga mahujaji na tukiwasindikiza mahujaji. Karibuni sana.
Shekhe, una fiti kama chumvi hivi kila sehemu unakaa. Shekhe, leo uko katika safari katika kutekeleza ibada ya hija, ni mmoja wa viongozi, unawaambiaje wale ambao unawaongoza katika safari hii Sheikh?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Katika usia wangu mkubwa kuliko wote, kwanza usikum wa nafsi. Unapohusia watu ujihusie nafsi yako na uhusie watu. Katika usia mkubwa wa safari ya hija ni huu: kwenda kubadilika kuwa wacha Mungu wa kweli. Isije ikawa hija kama fashion. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijaalia ikawa ndiyo hija yako ya mwisho ya kuiaga dunia, au usihiji tena katika maisha yako, ya kuiuliza nafsi yako, bali linsanu ala nafsihi basira, na kwenda kufanya hija ili watu wanijue na mimi hujaji au nimehiji, au na kwenda kujitakasa kama alivyoagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hija hakuna ibada iliyokuwa sensitive na yenye ladha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ibada mimi naweza kuiita ya miujiza, ambayo Mwenyezi Mungu kaiweka tunu kwa watu kama ibada ya hija. Ibada ya hija ya masiku yake yale makubwa na shughuli zote hazizidi siku 8. Shughuli zote hizi, na alhajju Arafa, ile siku ya Arafa ikapita kabuli, Mwenyezi Mungu amekusamehe madhambi yako yote uliyofanya, yote takataka zako zote katika dunia.
Allah ajalie mahujaji wote wasamehewe dhambi zao.
Amin ya rabbil alamin. Sasa mahujaji na wahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kwamba wanaporudi hija, kwanza wajua wanaenda mahala patakatifu, waache mzaha, waache mambo ya kuteta, waache mambo walioyazoea kuyafanya majumbani kwao, nafsi zao na nyoyo zao wajua, na viungo na nyayo zao zinakwenda kukanyaga mahala patakatifu. Unafahamu mahala patakatifu? Kwa hiyo mzaha wa mpira, mzaha wa mambo yale yasiyofaa, kuanzia kwenye ndege mpaka tutakapotua sisi pale, sisi ni watu wengine. Kwa hiyo kwanza watengeneze nafsi zao, waachane na mambo walioyazoea, waache mazoea, watengeneze nyoyo zao kuanzia sasa hivi kwamba wanakwenda katika ardhi takatifu na lengo kuo kwenda kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na kusamehewa madhambi yote. Kwa maana kwamba wazitengeneze nafsi zao watakaporudi. Ishu iko hivi, mahujaji wote wajue watakaporudi Tanzania isiwe tu ni sifa ya kupita umehiji umehiji, la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuangalia mbadiliko wako uliobadilika, kwamba usirudi tena kuyarudia yale uliokwenda kutubu. Huu ni katika usia mkubwa sana na wapa mahujaji. Liko jambo lingine kwamba wajifunge kwenye ibada. Kuna wakati wakifika kule, kuna watu kidogo wanakuwa wavivu wa ibada, wanaanzisha story vyumbani, wanaanzisha yale ya Dar es Salaam, yale ya Kitanga, yale ya wapi ya Mwanza, wanaleta pale.
Hapana, usimpe nafasi mtu yote wala rafiki kuchezea muda wako kule. Naam.
Hao sasa ni mahujaji ambao wanaenda kule. Kuna wengine sisi hapa ambao mzigo tunao wa kwenda, lakini tunaubania, tunaona milioni 15, 16 nyingi, lakini ninao uwezo huo. Hawa unawaambia nini shekhe?
Kwanza wafahamu wanadhima kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ibada ya hija wafahamu ni fardh ain liman istataa, lakini watu wanaochukulia kwa wenye uwezo, mtu anafikiri kwa wenye uwezo ni wenye magorofa. La, hapana, sio. Kuna mtu anajitosheleza kabisa, mtu anamiliki nyumba 4 Kariakoo, au sio Kariakoo, Dar es Salaam, au nyumba 5, alafu haendi hija. Huyo anadhima kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna ule mchezo ambao mimi ninauita wa maigizo, mtu anasema mimi sijaitwa, akuite nani? Babu yako. Hata tengeneza nafsi yako kiucha Mungu, ujue kwamba umefarudhishwa kwenda, na hiyo ni nguzo liman istataa. Madamu uwezo umefika kwenda kwa hija, ni lazima wala si khiari kuwajibika kwako kwenda ibada ya hija. Kwa hiyo nyote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja kujaalieni kiuwezo, basi mimi nakuombeni dua insha Allah, hata atokee kaka, mjomba, jirani, tajiri yoyote insha Allah akuwezesheni. Na wanakusikilizeni hapa insha Allah, mnatamani kwenda, basi na wewe itakuwa miongoni mwakani insha Allah utakayepata tiketi na huyu anachukua na tabu.
Uniombee pia ukishafika huko.
Insha Allah, insha Allah.
Mimi sina kusema, nasema wa ila liqa. Tupe kwanza kidogo.
Ma'a salam wa ila liqa.
Shukran sana Sheikh. Kila la khair, safari njema. Na mtazamaji, Sheikh Abbas Ramadhan Abbas, imam katika msikiti wa Mtoro, lakini pia niko na mahujaji ambao wengine nao wako katika safari ya kuelekea hija. Sheikh Ali Asa Ali, mwalimu wetu katika kipindi cha Jifunze Qur'ani, naye ni mmoja watakaoenda kutekeleza ibada ya hija siku hii ya leo. Naye yuko hapa, tutazungumza naye atuambie furaha yake na hii ni mara yake ngapi ya kwenda kutekeleza ibada hii ya hija. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, unaenda kutekeleza ibada ya hija. Naam, unaenda kutekeleza, furaha iliyokuwa moyoni mwako ipoje?
Alhamdulillah.
Tunajua una furaha ya kuifahamu Qur'ani na unaitumikia Qur'ani. Unaenda kutekeleza ibada ya tano katika Uislamu, unajihisi vipi Sheikh?
Wallahi ni furaha kubwa na ni faraja kubwa kuweza kupata fursa hii ya kwenda kuhiji. Wallahi ni jambo kubwa kwa sababu ni ibada ambayo tumefaradhishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ibada ambayo ina faradhi nyingi, ina thawabu nyingi, lakini pia ni ibada ambayo ndani yake ina mafunzo mengi sana. Kwa hiyo ni furaha kubwa na ni faraja kubwa kuweza kupata fursa ya namna hii.
Naam, ni Waislamu wengi sana mnaelekea huko, wewe ukiwa ni mmoja kati ya wanaotekeleza ibada ya hija. Una ujumbe gani kwa wenzako na halikadhalika pia kwa familia ambao unaiacha nyumbani?
Ujumbe mkubwa ni kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba taufiki yake ili tuweze kutumia vizuri fursa. Tuna fursa nyingi. Tuna fursa, ni siku tukufu mno duniani, lakini pia ni maeneo matukufu duniani. Hizi ni fursa mbili zimekutana kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunachotakiwa sana ni kuzitumia sana vizuri fursa hizi, kwa sababu fursa za siku tukufu wanapatikana ama zinapatikana ulimwengu mzima na watu wote, lakini fursa ya kukanyaga maeneo matukufu hii ni kwa wale ambao wanahudhuria katika vile viwanja. Kwa maana hiyo sisi tunaokwenda tumepata fursa mbili ndani ya wakati mmoja. Ni jukumu letu kuzitumia vizuri fursa hizi mbili katika kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye maombi, kwenye ibada, kwenye kutaka radhi zake na mengine mengi ya kufanya ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sheikh, swali la mwisho, wewe ni mtumishi wa Qur'an na unaenda Maka, halikadhalika pia kama utapata bahati utaingia Madina, katika miji ambayo Qur'ani imeshushwa. Ukishafika kwamba hapa katika ile Qur'an inayofundisha imeshuka katika miji hii.
Fursa ya mara hii ni tofauti na fursa hii. Ni fursa niliyoipata ni ndefu, ambayo nitakuwa na muda mzuri wa kuweza kutembelea yale maeneo muhimu, hasa maeneo ambayo Qur'ani imeanza kushushwa. Viongozi wetu wametuahidi kwamba watatupeleka, viongozi wa Ajwa watatupeleka katika maeneo ambayo Qur'ani imeanza kushushwa pale, ile Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, Pale wametuambia watakwenda kuona kwa macho, mbali na kusoma katika vitabu na kuwasikiliza wataalamu wanavyotuambia, lakini hii ni fursa yetu ya kuona kabisa hapa ndipo iliposhuka. Kwa kweli ni jambo ambalo halielezeki kwa sasa, haliwezi kuzieleza, lakini matarajio ni kwamba ni furaha kubwa sana, ni furaha kubwa sana.
Sheikh, tunashukuru na tunakutakia safari njema na urejee salama, ili mradi katika vile ambavyo utatufundisha katika Qur'ani na hicho ulichoshuhudia unaweza kutuongezea maarifa mengi zaidi.
Nashukuru sana, asante.
Kila la kheri. Na mtazamaji wa Africa TV, huyo Sheikh Ali Asali ni mwalimu wetu katika kipindi cha Jifunze Qur'an, lakini katika safari hii kuna mahujaji kadha wa kadha, na mmoja kati ya mahujaji hao ni mzee wetu huyu hapa. Atajitambulisha majina yake ni nani, atatuambia pia ametoka wapi, na pia atatuambia harakati zake mpaka anakamilisha ibada hii, safari hii ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Sheikh, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Nikimtazama mzee kama ana mvi mpaka katika ndevu, huwaga napata faraja sana, kwa sababu najua hapa kuna vitu vingi sana vimelala, amevishuhudia, amevisikia. Kwa hiyo tutakapozungumza naye tutazungumza vitu vingi sana. Kwanza Sheikh, jitambulishe majina yako, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Juma Mema Juma, natoka Zanzibar, Kiwengwa.
Kutoka Wengwa Zanzibar.
Kiwengwa Zanzibar.
Kiwengwa Zanzibar. Umejisikiaje kuwa mmoja kati ambao anaenda kutekeleza ibada hija mwaka huu?
Yaani furaha yangu ni kubwa sana kutokana na ile hamu ya ule mji kwamba hautoshi. Kwa hivyo na furaha kubwa sana kuwa na mimi miongoni mwa mahujaji. Naam.
Umri wako umenifurahisha kwamba umekubali kwenda kutekeleza ibada ya hija na Allah akuwafikishe uende na urudi salama. Kitu gani kimekuvuta mbali na ibada? Yaani tunajua hii ni ibada, lakini kuna ile roho ambayo imekuvuta, ni kitu gani hasa?
Kilichonivuta ni kama ulivyosema kwamba ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakuna ujanja isipokuwa unapokufikia ule uwezo unatakiwa uende. Kwa hivyo na mimi ndio kilichonivuta hilo. Naam.
Na labda hii ni safari yako ya ngapi?
Hii ni safari yangu ya pili.
Hii safari yako ya pili. Safari yako ya kwanza ilikuwa mwaka gani?
Mwaka 2022.
Mwaka 2021. Kwa hiyo hivi tu karibuni. 22.
Naam.
Naam, na labda siku ya kwanza umefika Maka, tuna swali kuelekea Kibla, I mean al-Kaaba, lakini sasa umefika kuiona kwamba al-Kaaba yenyewe ni hii hapa. Moyo wako ulijisikia vipi? Mwili wako ulikuwa katika hali gani?
Yaani ulikuwa na mabadiliko makubwa moyo wangu na hata mwili wangu kwa kuiona ile Al-Kaaba. Kwa kweli mambo mengine hayastahiki kuhadisiwa katika vyombo vya habari, lakini mabadiliko yalipatikana.
Ni safari yako ya pili umesema, lakini kuna lundo la vijana wana hela, vitu wako vizuri katika mifuko yao, lakini kama wana delay kwenda leo, kwenda kesho, kesho mwakani hivyo, una ujumbe gani kwao?
Jumbe wangu kwao wazingatie ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema ya kwamba mtu anapofikiwa na uwezo wa kwenda hija na asende tekeleza hiyo nguzo, basi achague mawili, kufa Yahudi au Nasara. Hilo ni kemeo kubwa. Kwa hivyo ujumbe wangu, wanaopata uwezo waende.
Unajua ukifika Al-Kaaba pale kuna dua zinakubaliwa pale, ni moja kwa moja dua zinakubaliwa. Unaweza ukatudokeza japo kidogo kwamba ukifika pale dua yako kubwa itakuwa vipi, mbali na rabbana atina fid dunya hasana wa qina adhaban nar.
Dua kwa yangu mie binafsi najiombea, nitajiombea mie binafsi matatizo yangu Mwenyezi Mungu aniondoshee, na kubwa hasa nikifa nitie peponi na Waislamu wenzangu wote. Hiyo ndio dua yangu kubwa, na umma wote Mwenyezi Mungu aujalie uingie peponi kutokana na rehema za Allah.
Unasafiri nyuma, unaacha familia, una ujumbe gani kwao?
Wajihifadhi, wajue kwamba wao ni masuhulia vile vile, kwamba kiongozi wao kaondoka, basi na wao wanatakiwa wakae kama kwamba yupo, kama walivyokuwa wanakaa kiongozi wao yupo, na anapokuwa hayupo basi nao wajistiri vile vile.
Shukrani sana Sheikh, tunakutakia safari njema. Majina yako tena?
Juma Mema Juma, Zanzibar, Kiwengwa.
Kutoka Zanzibar. Shukrani sana mzee wetu huyo, tunamtakia safari njema. Na katika mahujaji wako wengi hapa, ngoja tumtafute mwingine. Ni makundi wake kwa waume, mama zetu pia wapo katika safari hii ya kuelekea kutekeleza ibada ya hija. Namtafuta mmoja wapo ambaye tutazungumza naye. Aha. Na anayefuata sasa hivi ni kati ya mume na mke, sura singeni. Sheikh, kama nakufahamu hivi ama
Mimi naitwa Salim Yusuf Buyogera.
Yes.
Basi chakula nimekufananisha Sheikh.
Yeah, okay. Waislamu wote tunafanana.
Wewe sio kweli kweli kabisa.
Ni kweli.
Unatokea wapi Sheikh?
Mimi natokea hapa Yombo hapa.
Yombo. Aha, Yombo kubwa Kilakala, Vituka.
Yombo. Hii vituka hapa.
Vituka. Safari yako ya kwanza ama ya pili?
Ya kwanza inshallah.
Unajisikiaje Sheikh?
Okay, najisikia vizuri sana. Najisikia vizuri sana. Nimekubali wito. Si wote wanajaliwa kwenda kule. Unaweza kuwa una uwezo, una mali na Mungu asikuite. Akakupa mitihani tu usiende. Lakini hicho hicho kidogo mtu unaweza ukajibana ukaenda. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwanza kwa kunipa yani uwe uwezo, sababu si kwa uwezo wangu mimi, ni kwa ajili ya Allah ndio nimekwenda.
Unasafiri peke yako?
Na mke wangu na sasa.
Na mama. Mama, asalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Safari yako ya kwanza bila shaka ama ni mara ya pili?
Ehe, ya kwanza.
Unajisikiaje na wewe?
Allahu akbar, yani najisikia very excited.
Very excited.
Ehe, nimefurahi sana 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 kutimiza hii nguzo ya tano ya Uislamu. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ngoja ili niulize japokuwa ni siri. Mzigo katoa baba, katoa mama.
Hiyo si tatizo lako, baba ndo mwenye kila kitu.
Sheikh, nikuulize swali hili. Kuna watu wengi sana wanahofia kwamba gharama zimekuwa kubwa, tupe ujanja mpaka tunafanikisha hili.
Sisi ujanja tuliofanya, tulikuwepo tuna nyumba yetu ipo maeneo mazuri tu ambao kupangisha kwa mwezi unaweza kupata mpaka milioni 3 kwa mwezi Mikocheni. Tulipaka kuiuza ile kwa sababu ya kuipenda dini na kumwamini Mwenyezi Mungu. Tuliuza ile nyumba ile, tukajenga nyingine kama ile sehemu nyingine, kilichobaki ndio tunakwenda Maka. Na hii tulisoma mara moja, tumejichanga zaidi ya miaka 2 au 3.
Kwa hiyo baba wanampongeza hapo.
Nampongeza sana mume wangu kwa hilo, kwa sababu mimi naishi Marekani na niko kule, mimi nafanya kazi na yeye huku anatengeneza. Si haba, alhamdulillah, nguvu za watu wawili, mbele ya mwanamke, nyuma kuna mwanamume. Na mashallah amefanya ikawa, kwa sababu tulikuwa tunasema tu inshallah inshallah, alhamdulillah, tunamshukuru Allah kutuita. Inshallah tutakwenda tukafanya ibada zetu ziwe makbul salama salmini, alhamdulillah.
Dua gani utatuombea sisi wa Tanzania tunabakia huku?
Na waombea Watanzania wote wakijaliwa Mwenyezi Mungu, sio lazima kwenda Maka, hapa hapa tulipo tufanye yale yaliyo mazuri, sadaka, sala, Mwenyezi Mungu anapokea. Na wenye uwezo wajichange hivyo hivyo kidogo kidogo, na wao waende wakatimize nguzo ya tano ya Uislamu. Inshallah Mwenyezi Mungu kila aliye Muislamu atamwita inshallah aende akaitikie huo wito.
Mimi nakupa nafasi, unaondoka unaacha familia nyumbani huku, ndugu, jamaa, marafiki. Nakupa wataje kwa majina, unamuhusia nini katika safari yako? Watatu wataje hata kwa majina nao wajue kweli mama ametukumbuka, dada ametukumbuka. Wape usia wote.
Nawapa usia watoto wangu ambao wengi wako kule Ulaya, lakini waliokuweko hapa nawapa usia wakae vizuri, wasikilizane, wawe kitu kimoja inshallah. Mwenyezi Mungu atawajalia watoto wajukuu zangu nao waendelee vizuri, wakuwe wasikilize wazee wao wote. Kuna Muhidini Ali Muhidini na kuna Khadija Ali Muhidini, inshallah wote. Na Haiba wako Marekani, halafu na Ahmed yuko Marekani, halafu na Sabrina yuko Marekani. Lakini inshallah hawa walio hapa na waombea na wao na wale walio kule inshallah. Nilikuwa nawazungumza nao Skype, wananiona na wao wamefurahi alhamdulillah.
Na Africa TV kwa sababu nafika duniani kote, bila shaka wanaweza kaitazama pia na wakapata salamu zako. Sheikh, mimi nikushukuru pia kwako.
Asante, nashukuru vile vile, namshukuru rafiki yangu hapa huyu Moshi Rukata, huyu amenisindikiza
Amekusindikiza. Sheikh, karibu bwana. Njoo bwana. Wewe unamsindikiza brother.
katoka Kigoma.
Nimetoka Kigoma kwa ajili ya safari yao hawa.
Kigoma. Kigoma Ujiji wapi?
Kigoma Mwandiga.
Mwandiga. Ibuka amekuja nao Sheikh.
Ngebuka ziwa limefungwa shekhe. Ziwa walifunga.
Wa mwaka jana hawapo.
Hawawezi kupatikana wale. Wote wameadimika sasa hivi.
Sheikh atuombee mgebuka yetu kidogo irudi Sheikh.
Walisema kwenye wataalamu kwamba inshallah kama wakifunga ziwa kabla miezi mitatu, mimi ndio walisema mitatu, basi mboga zitaongezeka sasa. Kwa hiyo mtu yote anatoka Kigoma sasa hivi hawezi kuja na mboga kabisa.
Sheikh, unamsindikiza ndugu yetu hapa.
Tunashukuru.
Wewe unapata fikra gani kichwani mwako, mafunzo gani unalipata baada ya kumuona mama baba hapa wako hivi?
Naona nimechelewa, funzo ninalolipata naona nimechelewa.
Hesabu za Sheikh umezisikia, lakini
Safari naitamani, nimezielewa uzuri. Nimezielewa uzuri.
kauza, kajenga, kabakisha.
Kauza mjengo, kajenga, mabaki
Wewe unaweza.
ndo napita nyayo zake hizo.
Huyu jamaa mwamba.
Na mimi naiga nyayo zake.
Nauza nyumba Mikocheni.
Kwa sababu mtu wangu
Nyumba Mikocheni, alafu anakaa Yombo.
anakaa Yombo, kauza Mkocheni akaa Yombo.
Tumejenga,
Kajenga
Hebu tuambie.
tumeuza Mikocheni. Tumejenga Mbezi.
Mbezi Beach.
Mbezi ya Mbezi ya nani hii ya Magufuli.
Kule Mbezi.
Tena kubwa zaidi ya ile. Alafu na viakiba vingine tukaweka ndio hivyo, lakini tulijichanga changa. Na so kama tumejenga huku tuko na nyumba zingine. Mwenyezi Mungu alhamdulillah ametujalia tuna vibana.
Lakini una moyo kuuza nyumba Mikocheni, alafu wajenga Mbezi.
Kodi ya milioni 3 unapata kwa mwezi. Alafu unakuja kupata unaenda kupata kodi ya 800,000.
Kauza. Allah atakuongezea shekhe. Allah atakuongezea.
Lazima Mwenyezi Mungu akuongoze kwanza. Sio ujanja wangu mimi wala sio ujanja wa mke wangu.
Amin.
bila shaka.
Mwenyezi Mungu tu alitujalie.
Nataka nimuulize kwanza mama. Mama njoo kwanza kidogo nikuulize. Ulivyosikia habari za kuuza nyumba Mbezi, kuuza nyumba Mikocheni, uliziafiki au vipi?
Yeah,
Na alikwambia kwamba tunauza kwa sababu ya kwenda safari ya hija.
niliwafiki. Yeah, alinambia, akanambia tujipange, tutafute pengine na baadaye kilichobaki tutakwenda zetu hiji. Alhamdulillah, nilifurahi sana. Nilifurahi sana, kanipa wazo hilo, na wazo halikuwa baya, wazo zuri la kwenda kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na nimefanikiwa.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo katika wale wanawake wa shoka huyo yumo naye.
Alhamdulillah.
Kwa sababu kuuza nyumba na umeafiki.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah kuongoze mama wangu.
Amina, amina.
Akulipe kila la kheri.
Amina, amina.
Utuombee dua.
Amina ya Rabbi, amina. Ha, nyumba huku Mungu anakujengea nyumba huko utokokwenda inshallah.
Hiyo paka kama mzee anavyosema lazima akuongoze Mwenyezi Mungu.
Ehe, lazima upate wito.
Naam, tupe story Sheikh.
Sasa mshahidi mke wangu, labda mke wangu kuongezea kwa rehema za Mwenyezi Mungu, unapata mtihani kama huo, alifanikiwa, tumefanikiwa kujenga pale na kule alipo Marekani kanunua nyumba nyingine.
Mashaallah. Na peponi kuna nyumba.
Nia hiyo hiyo.
Yani Mwenyezi Mungu mambo tu anakuwa ananyoka.
Hebu tupe kwanza hii story.
Mwenyezi Mungu akaniwezesha nikapata huku, nikapata na kule.
Nyumba Marekani.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Wakati huo ndio niko katika mipango ya
Hebu Sheikh kwanza ngoja kwanza story nzuri. Imenoga.
Ilibaki kidogo tukachukua South Africa nyingine.
Mama amesogea hapa kidogo. Ilibaki kidogo.
Tukachukua South Africa, sema hali ya nani ya usalama sio mzuri. So no.
Sheikh, kuna kitu natuvutia. Sheikh, nitakutafuta. Naomba baada nitachukua namba yako ya Sheikh hapa. Kuna kitu utatupa, utawafundisha Waislamu CCTV ambayo
Inshallah. Sio kufundisha kama mtu kwanza uwe na moyo.
tupe ile hamasa, tuambie. Unajua kuna mwingine siku na moyo, lazima ukimwambia afahamu kwamba hichi kitu kinawezekana.
Yani unajua kitu kimoja,
Naam.
unauza nyumba labda milioni 400, unakwenda kujenga nyumba milioni 250, unabaki na 150. 150 nyingine unakuwa unawekeza, au kinasema 50 itakuwa kwenye hija. Nyingine 100 unasema nifanye nini, nifanye nini. Hivyo vitu navyo si ujanja wako mwenyewe. Lazima wewe kweli unajua Mwenyezi Mungu, unaona Sababu wanasema kwamba unaweza kuwa na pesa na usifanye, si unajua watu wengi wana pesa na hawajaenda. Watu wengi wana pesa hawajaenda. Unaona? Na vitu kama hivyo ni imani. Mimi sikubahatika sana kusoma sana nani, kusoma sana Qur'an, sikusoma sana, lazima niseme ukweli. Mke wangu kasoma sana na dini. Na dini.
Sheikh, mimi nikushukuru sana, nisikuchoshe sana, safari ndefu. Allah kuongoze na kurudisha salama.
Amin, amin.
Naam, mtazamaji, kama nilivyokuambia kuna mahujaji wengi. Tuletee mwingine Sheikh, tuletee kiongozi wenu tuzungumze naye, tupe ratiba kamili ya safari. Na mtazamaji, tuko na hawa ni Ajwa Haji Travel Agency ambao leo wao wanasafirisha mahujaji. Kiongozi wao huyo hapa atupe utaratibu mzima wa safari ilivyo na atupe idadi ya mahujaji wanaosafiri nao, na pia awahakikishie familia ambazo za mahujaji hawa watakuwa katika hali gani huko walipo na watarejea katika hali gani. Sheikh, kwanza jitambulishe majina yako.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mimi naitwa Nasir Ali Haji, ni katibu wa Ajwa Haji Travel Agency. Naam.
Idadi ya mahujaji ambao unasafiri nao ni ngapi?
Sisi idadi yetu tumeweka kwa vile ndo kwanza tunaanza mwaka huu, taasisi ni mpya, lakini walokuwemo viongozi si wapya. Kwa hiyo tumeweka idadi ya watu 25 na alhamdulillah tumepata watu 25 na zaidi ya 25 wamekuja, lakini tumewapeleka katika taasisi nyingine, na alhamdulillah kwa sababu ya umoja wetu tumewapeleka huko na wamepata nafasi alhamdulillah.
Safari inaanza leo hapa Dar es Salaam tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2023 hii leo. Safari inaanza saa ngapi na vituo vitakuwa vipi mpaka kufika kule Makka, Saudi Arabia?
Haya. Safari yetu sisi hapa tumefika mapema, lakini tunatakiwa reporting time iwe saa 4. Halafu tukisha kumaliza kila kitu saa 7 ndege inatarajiwa kuanza safari kuelekea moja kwa moja katika viwanja vya ndege vya Jeddah, na huko inshallah tunatarajia kufika saa 12 na dakika 5 tarehe 6, kwa maana kesho asubuhi inshallah. Kwa hiyo sisi tumevaa hapa kama mnavyotuona, tumevaa kabisa kwa sababu tunatakiwa tuhirimie au tutie nia juu katika ndege, ndani ya ndege. Kwa hiyo tutakapofika katika kituo chetu cha ya Lamlam, ndipo tutakapotia nia kwa ajili ya kuhirimia umra na ibada ya hija.
Unaondoka na mahujaji wana familia zao, unawahakikisha vipi hali watakavyoenda na watakavyorejea inshallah?
Naam. Alhamdulillah, sisi kama tulivyoanza tumeaminika na watu ambao tuliowapata, na basi tunaomba watuamini kwa hilo. Sisi tunakwenda kwa ajili ya kuwahudumia mahujaji vile ipasavyo, kwa sababu wao ndio wametufanya sisi leo tusimame hapa na tuwapeleke huko kwa ajili ya kuwahudumia. Kwa hiyo ina maana kama hatutowahudumia wao, basi sisi tutakuwa tumefanya khiana, na hawa ni wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakapowafanyia khiana au udanganyifu wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi tutakuwa katika hali gani? Bila shaka tutakuwa katika hali isiyoelezeka kwa kweli. Katika imani yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba tusiwazuie wala tusiwafukuze watu katika misikiti, nyumba zake. Kwa hiyo tutakapowafukuza au tutakapowazuia, tutakapowafanyia khiana wasifanye ile hija yao kikamilifu, basi sisi tutakuwa katika makosa. Kwa hiyo hatutaki kuwa katika makosa, tunataka kuwahudumia ipasavyo katika malazi, katika chakula, lakini pia zaidi ni katika hilo lengo kuu, nalo ni ibada hiyo ya hija. Sisi tunatarajia kuwakamata mkono kwa mkono, kwenda nao kuwafahamisha, kuwaonesha hapa wapi, hapa fanya nini, hapa soma nini, mpaka tunakamilisha, tuwe tayari, wawe tayari wamefanya hija iliyokamilika, hija ambayo mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhajjun mabrur laisa lahu jazaun illa aljanna. Basi hawa wote tunataka wapate jazaa hii.
Shukran sana mzee wangu, umemsikia kiongozi wetu, bila shaka unasafiri nao. Huduma mpaka sasa unaionaje
Alhamdulillah, kuanzia katika semina zote ambazo tumefanyiwa, alhamdulillah tumepata exposure kubwa sana ya kuhusu hija, taratibu zote ambazo zinatakiwa zifuatwe, na vile vile wametuwekea umuhimu sana kwa sisi kuwasikiza wao viongozi wetu, kwa sababu nidhamu inatakiwa na tumesisitizwa sana, na inshallah tutakuwa tutatekeleza kile ambacho wametuhimiza kukitekeleza tukiwa kule. Kwa hiyo tunategemea kwamba hija itakwenda vizuri kwa jinsi ambavyo tumefundishwa tayari. Alhamdulillah.
na una ujumbe gani kwa familia yako ambayo unaiacha huko nyumbani?
Tayari wengi ambao nimekutana nao hapa, acha familia yangu of course wako excited sana, Lakini kuna wengi ambao nimekutana nao hapa wako very much excited vile vile, wanasema lini tutakwenda na sisi. Hija ni bahati kwa sababu nataka uwezo pia. Kwa hiyo si kila mmoja atakuwa na uwezo wa kutekeleza nguzo hii. Kwa hiyo na imani kwamba na wakipata uwezo watakuja tu inshallah.
Nikushukuru sana mzee wangu, nikutakia safari njema.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Na mtazamaji, huyo ndo tunamaliza naye katika viongozi, amini katika mahujaji ambao wanasafiri katika ibada ya hija. Na haya ndio ilikuwa makala ya hija katika vipindi vya hivi vya hija. Lakini niko na mmoja kabla sijamalizana, mmoja wa viongozi. Shekhe, neno lako moja tu kabla hatujafunga makala hii ya hija.
Kwanza mimi naitwa Abdul Mujib Eid Suleiman Bira au Abdul Mujib Bira, ni moja katika maduati wa taasisi ya Ajwa. Neno langu la mwisho na la kufungia makala hii, mimi niwatakia mahujaji wote ambao wanaenda kutembelea nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala waelewe kwamba wao ni wafdullah, ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo mwenyeji wao. Allah Subhanahu wajitahidi kumulalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo mbalimbali, kuiombea nchi yetu, watoto wao wajiombee wao wenyewe kutokana na makosa mbalimbali waliofanya ndani ya dunia hii, kwa sababu hii ni gold chance, ni fursa dhahabia na hala wa fursa la tukarrir, fursa haijirudii. Kwa maana muda huu wautumie vizuri, wasifanye mambo mengine ndani katika mji ambao wanaelekea. Hii ni usia ambao nawahusia mahujaji wote ambao wanaenda na Ajwa na taasisi nyingine.
Naam, mtazamaji, huo ndio usia wa mwisho kwa katika kiongozi huu wa Ajwa, na kwa pointi hiyo tunakamilisha makala hii ya habari za hija. Katika kipindi hiki cha hija tutakuwa kila siku tukuletea makala hizi, safari za mahujaji, mambo ambayo yanaendelea katika ibada za hija pale itakapotimia insha Allah. Wawakilishi wetu watapata fursa ya kwenda huko na kila kitu mtakiona. Endelea kutazama Africa TV mtazamaji wetu. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose na mpiga picha wangu alikuwa ni Saleh Muhammad. Wa ila liqa.